Utajiri ya kusaidia watu ni karama ya kuzaliwa. Si rahisi sana kuiga alichokuwa akifanya Mengi. Kuna watu wanawezekana wana fedha nyingi kuliko Reginald Mengi, lakini ule roho ya kutoa ni roho ya kuzaliwa nayo, ni kipaji cha pekee, si kipaji ambacho kila tajiri anaweza akakipata. Kwa hiyo tukiombea matajiri wote wawe kama Mengi, tutadanganyana. Mengi ni wa kipekee sana, ni wa kipekee sana, na ni mara chache katika kizazi kumkuta mtu kama Mengi miongoni mwa watu wenye uwezo mkubwa, lakini ana roho ya kutoa na kusaidia na kushauri, lakini juu ya yote hayo akawa na unyenyekevu mkubwa sana. Kile ni kipaji cha kipekee na siamini kwamba kuna watu wengi katika kizazi hiki wanaweza kupata au wakatembea katika miguu na nyendo za Mengi. Lakini niseme tu, viongozi, wafanya biashara, watu wenye uwezo, watu wenye nafasi katika jamii wajifunze unyenyekevu wa Mengi. Wanaweza wasiweze kutoa kama Mengi, lakini wajifunze unyenyekevu kwa Mengi. Mengi si tu alitoa misaada, lakini alimsalimia kila mtu alikutana naye, alimjali hata mtu ambaye ni mchafu, alimjali hata mtu ambaye anaonekana ni wa chini kabisa. Hakukinai kuona umaskini wa watu, ila alijaribu kutafuta njia za kuondoa umaskini wa watu, lakini Mungu alimsaidia mpaka hapo alipofika. Alifanya wajibu mkubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Asante sana.